Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kila kitu na wakati wake, na mimi nasema kwamba wakati haujawahi kuchelewa hata siku moja. Kwa upande wa mtu mzima DIAMOND platnumz Simba, ambaye amekuwa akifanya poa kabisa katika game ya muziki, kwa sasa ana watoto wanne, na hilo swala kiupande wake naweza nikasema liliweza kuchukua taswira mpya na taswira pana zaidi kwa kile ambacho kitu kiliendelea kusambaa kwa muda wa mrefu kwamba DIAMOND platnumz hana uwezo wa kuweza kupata mtoto. Kiukweli mimi naweza nikasema moja ya taarifa ambazo ziliweza kumchanganya kabisa nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, naweza nikasema hiyo ilikuwa ni moja ya taarifa ambazo kiukweli hazikuwa nzuri kwa upande wake, lakini pale ambapo Mwenyezi Mungu aliamua na wakati wa Mungu hauchelewi, ndipo ambapo DIAMOND platnumz aliweza kuanza kupata watoto wake, na mtoto wake wa kwanza akiwa ni TIFFA Dangote. Kwa maana hiyo naweza nikasema TIFFA ndiye mtoto wa kwanza kwa upande wa nguli huyu wa Bongo Flava hapa nchini, na mimi naweza nikasema kwamba TIFFA inasemekana kabisa kwamba ndiye mtoto kipenzi kabisa wa nguli huyu, kwa sababu ni mtoto pekee ambaye aliweza kutoa upweke wa pale ambapo baba yake alikuwa akisemewa maneno mabaya zaidi kuhusiana na swala hilo, hata wengine kuhusisha imani za kishirikina kwamba huenda DIAMOND platnumz akawa nguvu zake au za kuweza kupata watoto amepeleka katika ufrimasoni huko ambako wanaamini nguvu za giza. Lakini mwisho wa siku bidada Zari the Boss Lady pale alipoamua kumbariki kijana huyo kutoka Tandale, DIAMOND platnumz, na akaweza kupata mtoto wa kwanza ambaye ni TIFFA, lakini mtoto wa pili ni Nillan. Bwana, ukweli ni kwamba TIFFA amekuwa na mapenzi ya dhati kabisa na baba yake, lakini wengi hupenda kusema kwamba watoto wa kike siku zote wanakuwa na mapenzi na wazazi wao kwa upande wa baba. Na kwa maana hiyo mtoto wa kike rafiki yake ni baba, lakini pia vile vile wengi wanapenda kusema kwamba mtoto wa kiume rafiki yake ni mama. Linaweza likawa lina ukweli kwa upande wa DIAMOND platnumz kwa sababu TIFFA ndiye mtoto ambaye inaonekana ana mapenzi ya dhati kabisa, lakini ukiachana na hivyo, mimi naweza nikasema TIFFA anayo kila sababu ya kuweza kudeka kwa baba yake kwa sababu ndiye mtoto wa kike pekee kabisa kwa DIAMOND platnumz. DIAMOND platnumz ana watoto wanne, wakiwa watoto watatu wa kiume, Nillan, Delani pamoja na Nasibu Junior. Lakini TIFFA yeye pekee ndiye mtoto wa kike, kwa hivyo ana kila sababu ya kuweza kudeka. Lakini pia anakuambia ukitaka ukorofishane na mtu mzima Nasibu Abdul DIAMOND platnumz, wewe weza kumkorofisha au kufanya kitu ambacho kinaweza kikamkwaza binti yake huyo, kiukweli utakosana naye. Kwa hivyo DIAMOND platnumz sasa tunavyozungumzia, yeye anaamini ana wamama wawili ambaye ni Bisandra, Mama Dangote mwenyewe, lakini pia vile vile TIFFA. Na moja ya vitu ambavyo vilikuja kuwashangaza watu ni pale ambapo siku ya wanawake duniani DIAMOND platnumz aliweza kuposti wanawake wote ambao wana mchango katika maisha yake, lakini bila kumsahau binti yake kipenzi TIFFA ambaye kwa sasa yupo nchini Afrika ya Kusini, na alitamani siku moja kwamba angeendelea kuishi na watoto wake kwa sababu aliweza kushughulikia swala hilo kwa ukaribu kabisa akiwa na meneja wake Babu Tale, ili aweze kuona kama ana uwezekano wa kuwarudisha watoto wake huku angeweza kurudi nao, kwa sababu anaamini hatoshindwa kuweza kuwalea. Na yeye moja ya maneno ambayo alisema kwamba kama nitakula chochote kile nitakachokula, basi amini kwamba watoto wangu pia watakula, na naweza nikapambana usiku na mchana kuona watoto wangu wanaishi maisha mazuri, kwa sababu baba yao angali bado ni mzima. Kwa hivyo naweza nikapambania kila kitu ambacho kinawezekana ili watoto wangu waishi. Lakini la hasha kwamba kitu ambacho bado kilikuwa hakukijua ni kwamba mama watoto wake huyo alikuwa tayari amekwisha seti kila mipango ya kuweza kuona watoto wake wanaishi nchini Afrika ya Kusini. Kwa hivyo ikawa ngumu kidogo kwa Nasibu Abduli kuweza kuondoka na watoto wake ili waje huku walelewe na yeye mwenyewe akishirikiana na mama yake Bisandra. Lakini kwa upande wa Bisandra, yeye swala hilo kiukweli, kwa upande wa TIFFA ndiye mtoto ambaye au mjukuu ambaye amekuwa akikonga zaidi nyoyo yake, na imekuwa ikionekana dhahiri kabisa kwamba Bisandra anampenda TIFFA, na watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi kwa sababu kila nyakati tumekuwa tukiona Bisandra akitoa posti zake katika akaunti yake ya Instagram akiposti na kumuonesha TIFFA pamoja na Nillan, lakini TIFFA akiwa anaonekana moja kwa moja kwamba ndiye mjukuu pendwa, lakini pia vile vile kwa upande wa baba yake. Lakini inasemekana Diamond Platnumz yupo tayari kwenda kwa ajili ya kuwaona watoto wake ambao wapo nchini Afrika ya Kusini, ikiwa imepita muda mrefu kidogo hajaweza kuwaona. Kwa hivyo kwa sasa baada ya kumaliza shughuli yake au kifungo chake cha karantini, basi ataondoka na kwenda kuwaona watoto wake walioko huko nchini Afrika ya Kusini, kwa sababu Daylani yupo hapa hapa nchini Tanzania, ana uwezo wa kumuona wakati wowote ule. Lakini pia vile vile Nasibu Junior alikuwa hapa muda si mrefu baada tu ya mama yake kuweza kutengana na Diamond Platnumz ambaye ni baba yake, basi Nasibu ameweza kuongozana na mama yake huko nchini Kenya, ambako tunatambua kabisa kwamba Nasibu Junior ni bado mtoto mdogo kabisa, hawezi kukaa nje ya mama yake. Kwa hivyo tunatambua kwamba Diamond Platnumz ana watoto wanne na watoto wote anawapenda, lakini kiukweli hilo haliwezi kupingika. TIFFA ndiye mtoto ambaye inaonekana ni pendwa zaidi kuliko wote. Nini maoni yako, au unatamani kwamba Diamond Platnumz aweze kuwarudisha watoto wake au kurudiana na mzazi mwenza huyo Zari the Boss Lady? Drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa bado huja subscribe, fanya hivyo ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante sana.